Alipotutajia kwa ujumla hukumu mbalimbali almutaalliqati binnikahi wattalaqi waliddati warejati waladhili, katutajia hukumu hizo. Hukumu gani hizo? Zinafungamana ndoa, kuoa, kuacha, eda, rejea, kuwazuia wanawake. Hapa Mwenyezi Mungu anaileta hukumu ya watoto, kwa sababu wakati mwingine baina ya bibi na bwana walioachana wanaweza wakawa washavuna watoto. Kwa hivyo kuachana bibi na bwana kusikosekane kutekelezwa haki za watoto. Uislamu unazingatia haki za mtoto, na hata katika kabla hujaoa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuelekeza juu ya kumpatia haki zake mtoto wako kabla hujampata. Anakwambia umchagulie mama ili mtoto wako akizaliwa aseme baba, alhamdulillah, amenichagulia mama huyu. Sio mama akija mtoto kabalehe anaona vichupi vyake na vipedo alivyokuwa anatembea navyo barabarani, huyu ndio mamangu mzazi, baba alikwenda kumuoa. Umefahamu eh? Unamtia unyonge. Kwa hivyo Uislamu, kabla hujampata mtoto, sheria ya Uislamu, haki ya mtoto kwanza umuandalie mama, ili yule mtoto akija kuzaliwa aridhike kwamba huyu anastahiki kuwa mamangu. Wako mamama watoto wenyewe wafanyeje tu, lakini huyu kuwa ndio mama angu aibu. Mpaka ana miaka 55 bado anaimba na kichwani kavaa wigi, mwenyewe anasema kavaa urembo. Aibu kwa mtoto aliyokuwa na adabu zake kuwa na mama kama yule, au baba na mama naye kabla hajaolewa mtoto wake atakaye kuja kumzaa amtafutie baba kiasi cha kwamba yule mtoto yule aje kuridhika, ama mama hakufanya makosa, kanitafutia baba anayestahiki. Wewe mtu ashakuwa miaka 60, miaka 45, 50, bado anapiga kibogoldi, anaingia nyumbani suruali shajaa mikojo, eti huyo ndio baba wa watu. Watoto wamejinamia wanalia, unawakoseshea haki zao za msingi. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatoa maelekezo ili watoto wasikose haki zao za msingi. Watu wanauzani Uislamu kama ni dini ya kuja kuswalia tu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wanadhani hivyo. Qur'ani ni kitabu kinachoishi na maisha yako yote. Ufalme uko humu, tunaweza tukapata kiongozi kupitia Qur'ani, tunaweza kupata mawaziri kupitia Qur'ani, tunaweza kupata wakuu wa mikoa kupitia Qur'ani. Wala usidhani Qur'ani kama ilivyooteshwa katika fikra zetu kuwa ni elimu ya akhera. Uongo. Qur'ani siyo ilmu ya akhera. Qur'ani ndiyo ilmu ya maisha yako ya sasa, ya baadaye na huko unakokwenda. Tuko pamoja? Anatuambia Mwenyezi Mungu, walwalidatu, wazazi wa kike. Walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhiina auladahunna. Yurdhiina imekuja katika maana ya habari, lakini hapa iko katika maana ya nini? Imekuja iko katika maana ya amri. Yurdhiina maana yake wananyonyesha. Kinachokusudiwa wa akina mama wanyonyeshe. Walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhiina auladahunna, wanyonyeshe watoto wao, haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyokamilika. Kama unataka kunyonyesha katika hali iliyo bora, watoto wako wawe na afya, Mwenyezi Mungu kaweka mtoto anyonye miaka miwili, eh? Sio miezi 6 mwingine kashakuwa tumboni anataka kunyonya. Umefahamu bwana?
Yule wa mwanzo badala ya kukalia matako anakalia nini? Mgongo, eh? Kaoza. Hata we mwenyewe ukimuona unaona tabu kumnyanyua. Hata rafiki yako akija mwanangu, unaona haya, umeshakivuruga chote kama kimepitiwa na burdoza. Umefahamu bwana? Walwalidatu, wakina mama, yurdhiina auladahunna, wanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka 2. Tena Mungu akatilia mkazo kwa kusema kamilaini, iliyokamilika. Hakuna haki ya kumnyonyesha mtoto baada ya miaka 2, eh? Na wala mtoto akinyonyeshwa baada ya miaka 2, yule anayemnyonyesha hawi mama yake, eh? Mtoto anayenyonyeshwa chini ya miaka 2, minyonyo 5, yule aliyemnyonyesha naye huwa mama yake, hawezi kumuoa. Na watoto wa mama yule wanakuwa dada zake wa mama mmoja, hawezi kuwaoa. Na watoto wajukuu wa yule mama hawezi kuwaoa. Tumefahamiana? Lakini iwe chini ya miaka 2. Walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, miaka 2 iliyokamilika. Lakini sio lazima. Liman arada an yutimma arradhaa, anayetaka kunyonyesha unyonyeshaji uliokamilika, unyonyeshaji bora. Hata wataalamu wetu wa kisasa wanasema mtoto asipungue kunyonya miaka 2, sio? Maana yake ukimuachisha baada ya miaka 2, mnapoingia shambani tena kuanza kupanda, mpaka mkafagia fagia, mpaka mkaweka mbegu, mpaka mvua ikaja ikachipua mbegu, mpaka kuja kuvuna mtoto wa pili. Huyu wa kwanza ukimwambia vua suruali ukakojoe, anajua. Umefahamu eh? Anajua. Na akitaka kwenda msalani atamuomba mama, nataka kwenda msalani, anajua atakuwa na miaka 3 au miaka 4. Ndiyo mtoto anavyozaliwa namna hiyo. Hivyo ndio ubora wa kunyonyesha. Sawa eh? Haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Sasa huyu mama anayeambiwa anyonyeshe mtoto wake miaka 2, inawezekana wakati huu ishatoka talaka, sio? Sasa mama pamoja na kuwa ameachwa, bado jukumu la kumnyonyesha mtoto linamuelekea. Kuachana kwake na mumewe si sababu ya mtoto kukosa haki zake za msingi. Sawa? Na hapa Mwenyezi Mungu hakusema walmutallaqatu yurdhi'na auladahunna, wenye kuachwa wanyonyeshe watoto wao. Unajua kwa nini hakusema hivyo? Amesema hivi, walwalidatu, wazazi waingie ile hurma kwamba mimi ni mzazi na jukumu la kumnyonyesha mtoto wangu, tofauti na ingeliambiwa walmutallaqatu yurdhi'na auladahunna. Sijui unafahamu? Tuko pamoja eh? Taib. Upande wa pili wa baba, Mwenyezi Mungu anatoa amri na maelekezo, wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto. Wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto, baba huyo eh? Hatusemi wale mababa wanaopatikana kunakouzwa mama ntilie, wale siwo, kwa sababu wale sheria haiwatambui kama mababa. Mkiambizana kwa sharia zenu za kutengeneza, mie huko siko, lakini ninakwambia wale hawatambuliwi, hawana nafasi ya ubaba kwa mtoto yule. Mtoto ambaye amepatikana kwa njia zisizo za ndoa, huyo baba anastahiki jiwe, ndio haki yake eh? Alwaladu lilfirashi walilahir lahu hajarun, mtoto atakuwa wa mume kwa maana ya kitanda, Yule mwizi lake nini? Jiwe. Hana mtoto mtu. Kama hujaoa usijidanganye ukasema mwanangu. Kwanza haramu maneno hayo kusema, nakwambia tena, haramu kusema yule mwanangu, haramu. Sijui tunafahamiana? Tayib, wa ala almauludi lahu, na ni wajibu, ni lazima, ndio imekuja ala wa ala almauludi, na ni wajibu kwa yule aliyezaliwa mtoto, rizquhunna, kuwapatia riziki hawa wamama wanaonyonyesha, wakiswatuhunna, na kuwapatia vivazi katika huu muda wanaonyonyesha. Wewe umemwacha ahali ana watoto, eh? Mtoto mwenyewe bado ananyonya, sawa? Maana yake hutakiwi kumtelekeza, hata kama yule mke mmegombana, mwisho wa kugombana, lakini katika hili la kupeleka huduma kwa huyu aliyo mkeo, aliyokuwa mkeo, sio khiari wala sio amri kutoka kwa yule mke mwenyewe, wala sio amri kutoka kwa mawalii wake, wala sio khiari yako wewe, bali wewe unaamrishwa na Allah. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu yule aliyezaliwa mtoto anawajibishwa na nini? Rizquhunna, kuwapatia riziki wale wanyonyeshaji mamama, ili maziwa yapate kutoka. Sawa, eh? Wapelekee hasa vyakula vinavyostahiki yapate kutoka maziwa. Ananyonyesha mtoto wako, si kazi ndogo. Lakini wakiswatuhunna, na nguo za hao mamama, ndio nguo zake zinamwagiwa mikojo, lazima umpatie nguo akitaka kutoka kwenda kliniki, asiwe kama kihame. Sijui lugha ya kihame kwetu hapa inajulikana Rufiji, sisi tunasema pale palipohamwa tunasema kihame. Umefahamu, eh? Isiwe mwanamke kama kihame, hajulikani katoka kwenda hospitali kavaa nguo gani. Lazima apate nguo ya kumpelekea mtoto hospitali. Yafanyike haya bil maarufi, kwa wema, si kwa kukomoana, eh? Mke asishartize kwa kuwa umeniacha basi asubuhi utaniletea chupa ya maziwa, ikifika mchana lazima uniletee mapweza. Ushafahamu, eh? Nipate vyakula vitamin ndio huyu mtoto anyonye vizuri. Aa, bil maarufi. Ushafahamu? Na wewe mume, hata kama umechukia kiasi gani, usije ukampelekea mapembe yasiyokuwa na kitweleo. Umpatie na nazi, umpatie na huduma zote zinazohusiana na chakula bil maarufi. Kila mmoja afanye hivyo kwa kutekeleza amri ya Allah, si kwa sababu ya kumwangalia aliyekuwa mumewe wala kumwangalia aliyekuwa mkewe. Hapo tumekwenda pamoja, eh? Tayib, alwajibu ala lummahati, wajibu kwa mamama, an yurdhina auladahunna, kuwanyonyesha watoto wao, limuddati sanataini, kwa muda wa miaka miwili, kamilaini, miaka miwili iliyokamilika. Wafanye hivyo mamama, liman arada, kwa yule anayetaka, an yutimma radhaa. Kama tulivyosema kunyonyesha miaka miwili sio wajibu, eh? Liman arada, ikisha kuingia liman arada sunna, eh? Liman arada, kama ilivyokuja fankihu ma twaba, inaonyesha kuoa sio lazima, ndio maana ikaja neno twaba, mpaka uvutiwe na hilo. Kama huna shida ya mke basi usiibe tu, umefahamu, eh? Sio lazima. Basi na hapa liman arada, kwa mwenye kutaka, an yutimma radhaa, ay idha shaa alwalidani, wakitaka baba na mama, itimama radhaa, Kukamilisha unyonyeshaji, wala ziyadata alaihi, hakuna ruhusa ya mtu kuendelea kumnyonyesha mtoto baada ya miaka 2, hata kama afya yake mbovu. Sawa. Tayib, wa ala almauludi lahu, na yule aliyezaliwa mtoto, rizquhunna, wajibu wake yeye alicholazimishwa na Allah, yule aliyekuwa mkewe ampatie chakula, wa kiswatuhunna, awapatie kivazi, na haya yapite pande zote mbili, bilmaarufi, si kwa kukomoana. Sisi leo kama si Waislamu, ukisikia matatizo yaliyomo mitaani, mtu ana watoto kamuachia mke, hawapitii mpaka siku ya kupelekewa taarifa uje kuozesha mwanao. Eti ukiuliza yule baba anasema kaninyang'anya wanawe. Pumbavu we baba, atakunyang'anyaje wanawe? Nani mwenye watoto? Cheti cha kuzaliwa watoto wako wameandikwa na wameandikwa Mariamu Fatuma au Mariamu Omari. Kwa hivyo tusijitafutie sababu zisizotambulika mbele za Allah. Wajibu wa kumpatia huduma mtoto ni wako baba, na kama hukumpatia uelewe, unamkosesha mtoto huyo haki zake za msingi. Hapa leo atakuwa hana mamlaka, lakini mbele za Allah atakwenda kukushtaki. Sasa bora ingekushtaki hapa, kama utafungwa miezi 2, haya afadhali. Akikushtaki mbele za Mungu, ukishindwa kesi motoni. Umefahamu eh? Ukishindwa kesi wapi? Motoni. Tayib, wa ala al-abi nafaqatul walidati almutallaqati, chakula cha wazazi wale walioachwa, wakiswatuhunna bima huwa mutaarafun, kwa vile ambavyo vimekuwa vya kawaida, biduni israfin, bila ya fujo yoyote, wala taktirin, wala kufanya ubakhili wowote, litakuma bikhidimatihi, ili yule mama asimame kidete kumtumikia mtoto wake, haqqal qiyami, asihangaike kwenda kuuza madagaa. Umefahamu eh? Dunia ilipofika leo, mtoto wa kike kavaa baibui, kavaa shungi na nikabu, ana ndoo ya madagaa kichwani, pompo pompo pompo. Waman a'rada an dhikri, inatupiga lakini hatuelewi. Mtoto wa kike thamani yake abebe ndoo ya madagaa kichwani, alafu pompo pompo pompo. Au mtoto wa kike ambaye anastahiki atengenezewe samaki apelekewe nyumbani, leo ndo yuko barabarani anatengeneza yeye samaki kukutengenezea we mume. Eti anasema tumejiajiri, au watu huwa wanasema wamejiajiri akina mama, wamejiajiri, wamejidhalilisha. Nani anakwambia wale wamejiajiri? Kama watapata neema, nani anakubali akae pale mtoto wa kike apae madagaa? Nani anakubali akachukue madagaa pwani ya kosha apite mitaani umo popo popo popo, alafu unasema wamejiajiri? Amejiajiri wale wamedhalilika, na waliosababisha wadhalilike ni sisi ambao tumeshindwa kusimama katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda pamoja. Mungu anasema la nukallifu nafsan, la tukallafu nafsun, hailazimishwi nafsi katika hizi huduma illa wusaha, isipokuwa inalazimishwa kwa lile ambalo nafsi hiyo inaliweza. Sawa eh? La tukallafu nafsun, hizi huduma hizi hailazimishwi nafsi kuyafanya isiyoyaweza, isipokuwa inayoyaweza nafsi inalazimishwa, kama ilivyokuja liyunfiqi dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alaihi rizquhu Falyunfiq mimma atahu Allah, aliyo na uwezo awahudumie watoto wake, amuhudumie mama chanja wake katika kiwango alichoneemeshwa bwana. Mtoto avae vizuri shekhe, we mwenyewe ukirudi kama unaingia peponi vile. Umefahamu bwana? Kitanda baada ya siku mbili shuka imebadilishwa, sio shuka ya kwenda kununua mtumba shekhe. Ziko shuka siku hizi 70,000, 80,000, unalikuta katika 6 kwa 6 limetandikwa shuka lile. Ukifika unaweza ukasamehe kula ukataka kula vitu vingine. Umefahamu bwana? Sio mtoto wa kike kama kahamwa, kama hana mwenyewe, jitahidi. Ibn Abbasi anasema navaa vizuri, maana Ibn Abbas alikuwa anapenda kushaini. Wakamuuliza Ibn Abbasi, mboni unapenda sana kushaini wewe? Akasema ndio, Mwenyezi Mungu kasema walahunna mithlu ma alaihinna bilma'rufi. Anasema hao wake na wao wanazo haki wanazostahiki kuzipata kutoka kwa waume zao. Wewe unataka ukirudi mtoto kachinja kuku kwa mdomo, sio? Au sivyo? Unamkuta kama katembewa na jongoo humu mkononi, au sivyo? Raha ukimuona. Sasa wewe umeingia na pale kanzu yako imechanika mpaka huku, unasemaje? Yeye anafurahi. Suruali yako wewe hiyo hiyo kila siku, he? Wewe huoni haya? Badilika na wewe. Yeye anataka umuone kapendeza, lakini na wewe pia akuone umependeza, mpaka aseme mume wangu leo umetoka, mashaallah. Hivyo hata vile vijizi vijizi vile vinaweza vikawa viko mbali kidogo, lakini we mwenyewe umezeeka kama usiku wa mawingu. Ndugu yangu, akipita wenye neema zao unaweza ukaibiwa gari lako. Sawa eh? Jitahidi koga vizuri, mtoto na yeye akoge vizuri, aweze kukuonyesha huyu ndio mume wangu, kama na wewe utakavyoweza kusema huyu ndio mke wangu. Lakini unakuwa na mke mpaka unamuonesha kwa kisigino, mkeo yuko wapi? Unaona haya eh? Hana viwango, sio hana viwango, si mzuri hivyo, umemzeesha eh. Fanya umuonyeshe kifua mbele, huyu ndo mama watoto, tena unamkumbatia pale, huyu ndo mama watoto wangu, huyu ndo riziki yangu Mungu kanipa, huyu kitoto cha maana. Umefahamu? Lakini mkeo yuko tukubali wapi namna hiyo Sheikh? Tayib, la tukallafu nafsun illa wus'aha, katika majukumu haya hailazimishwi nafsi isipokuwa ifanye kulingana na uwezo ambao Mungu ameipa nafsi hiyo. La tudharu walidatun, mzazi wa kike asifanyiwe madhara biwaladiha, kwa sababu tu anaumia kwa ajili ya mtoto wake. Nifanyeje? Pamoja ninanyanyaswa hivi, lakini mwanangu, isije ikatokea hilo. La tudharu walidatun biwaladiha, asifanyiwe madhara mzazi wa kike akawa anaumia, lakini atafanyaje kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu, wala asifanyiwe madhara baba biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake. Iwe tena kila saimu simu ngwangwangwa, vipi maziwa hakuna, kila taimu ngwangwangwa, jamu ya mtoto hakuna, kila isije ikawa hivyo. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyaelekeza, lakini yawe kwa uadilifu. Aya nadhani tusimamie hapo, sawa. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, vile vile hata kama baba ameshakufa akaacha watoto wachanga wanaonyonya, basi warithini wake yule baba aliyekufa wasimame kwa nafasi ya baba kumpelekea huduma mama anayenyonyesha, kumpelekea vivazi mama anayenyonyesha, warithi wa huyu baba kama baba mwenyewe ameshakufa. Wakati wetu utakuwa umekwenda insha Allah. Tusimame pamoja na kwamba aya yenyewe haikufika mwisho. Wa ala alwarithi mithlu dhalika fa in arada fiswala, aya ndefu itabidi tusimame hapo.
Mwalimu weka alama eh? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.